Shirika la Afya Duniani, WHO, limeilalamikia hatua ya rais wa Marekani Donald Trump ya kusaini amri ya kuanza mchakato wa kuiondoa nchi yake katika shirika hilo. Hayo yanajiri wakati Ujerumani ikisema kuwa itajaribu kuzungumza na Trump ili abadilishe maamuzi hayo ya kujiondoa katika shirika hilo la afya la Umoja wa Mataifa. Angela Mdungu na taarifa kamili.
Donald Trump ameitumia siku yake ya kwanza madarakani kusaini maagizo na amri kadhaa, ikiwemo ya kuanza taratibu za kuiondoa Marekani katika Shirika la Afya Duniani kwa mara ya pili katika kipindi cha chini ya miaka 5. Akizungumzia kusikitishwa kwake juu ya hatua hiyo, msemaji wa Shirika la Afya Duniani Tarik Jasarevic akiwa mjini Geneva amesema.
The World Health Organization regrets the announcement the United States of America intends to withdraw from the organization.
Shirika la Afya Duniani WHO linasikitika kutangaza kuwa Marekani inakusudia kujiondoa kwenye shirika hili. WHO lina jukumu muhimu katika kuzilinda afya na usalama wa watu duniani, wakiwemo wa Marekani, kwa kushughulikia vyanzo vya magonjwa, kujenga mifumo thabiti ya afya, kutambua, kuzuia na kushughulikia dharura za kiafya zikiwemo magonjwa ya milipuko, hasa katika maeneo hatari ambako watu wengine hawawezi kufika.
WHO plays a crucial role in protecting Americans by addressing the root causes of disease, building stronger health systems, and detecting, preventing, and responding to emergencies, including disease outbreaks, and often in dangerous places where others cannot go.
Kutokana na uamuzi huo wa Trump, Ujerumani kupitia waziri wa afya Karl Lauterbach imesema itajaribu kuzungumza na kiongozi huyo ili abadilishe uamuzi wake. Lauterbach ameeleza kwamba tangazo la kujiondoa kwa Marekani katika Shirika la Afya Duniani ni pigo kubwa kwa mapambano ya kimataifa dhidi ya majanga ya kiafya. Amesema watajaribu kumshawishi Trump au tafakari tena uamuzi huo. Katika hatua nyingine, rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya akizungumza mjini Davos anakoshiriki kwenye jukwaa la kiuchumi duniani, Ursula von der Leyen ametahadharisha kuhusu uwezekano wa kuibuka kwa mgogoro mpya wa kiuchumi chini ya utawala wa Donald Trump. Von der Leyen ametoa kauli hiyo ikiwa ni muda mfupi baada ya Trump kutaja mipango ya kuanzisha ushuru mpya wa asilimia 10 hadi 20 ya bidhaa zinazoingizwa Marekani kutoka Umoja wa Ulaya. Von der Leyen ameonya kuhusu mipango hiyo na kuongeza kwamba makampuni ya Ulaya yaliyo Marekani yamewaajiri raia milioni 3.5 wa Marekani na kwamba ajira nyingine milioni 1 nchini humo zinategemea moja kwa moja biashara kati ya pande hizo mbili. Kwingineko, mkuu wa sera za masuala ya tabia nchi wa Ulaya Wopke Hoekstra ameeleza kusikitishwa kwake na uamuzi wa Trump wa kuiondoa Marekani katika mkataba wa mazingira wa Paris kwa mara nyingine. Hoekstra amesema ni pigo kubwa kuona kuwa taifa hilo lenye nguvu kubwa kiuchumi na mshirika wa karibu katika mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi.